Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
PMBet wanazidi kufanya makubwa sana kwenye upande wa michezo ya kubashiri. Cheza sasa ili uweze kujishindia. Nikukumbushe tu, kila baada ya wiki 5 inatoka gari aina ya IST Toyota mpya kabisa kutoka PMBet. Jisajili sasa ili uweze kujipatia nafasi nzuri kabisa ya kujishindia. Wewe ni mtaalamu wa michezo ya kasino, muda ni huu, wakati ni huu, usichelewe. Cheza zaidi ili uweze kuibuka mshindi na kidedea na kujishindia gari mpya kutoka PMBet. Na hii ndiyo serikali ya awamu ya 6, na haya ndiyo makubwa ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya nchi ya Tanzania. Tumeona kituo hiki kilianzia starting point kilomita 0 jijini Dar es Salaam mpaka Morogoro, ikiwa ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili kutoka Morogoro hadi hapa Dodoma Makutupora ni awamu ya pili, lakini tunasubiri awamu ya tatu ambapo treni hii ya SGR inatarajia kufika hadi mkoani Mwanza. Hii ni neema kubwa sana kwa Watanzania, lakini si hivyo tu, ni fursa kubwa sana kwa Watanzania ambapo vijana wameweza kujipatia ajira kubwa ya usafirishaji, ambapo wanabeba abiria hapa na kupeleka maeneo mbalimbali katika mji wa Dodoma.
Kwa majina naitwa Richard Elia Juma, ni mkazi wa maeneo haya na ni mwenyekiti wa hichi kijiwe kinachofanya kazi katika eneo hili la SGR. Kwanza tunashukuru sana kwa hii fursa iliyotokea hapa kwa sisi vijana wa huu mtaa, maana tunaweza kufanya kazi na kujipatia riziki. Pia ni tupende kuomba uongozi wa hii sehemu uweze kutupa utaratibu kwa haraka ili tujue namna ya kujipanga na jinsi ya kufanya kazi kwa utaratibu. Sisi kama viongozi wa hapa na vijana wa hapa tunashukuru sana kwa hilo jambo.
Kwa jina naitwa Frank Rafael, ni mkazi wa Kikuyu Kusini. Tunayo furaha sana kubwa sana sisi kwa sisi hapa waendesha bodaboda, imetuletea ajira, tunapata kuendesha, tunapata faida sana hapa, tunapata hela, tunapata abiria wapya, wageni. Tunashukuru sana, tunamshukuru sana mama kwa kutuletea mwendokasi.
Pengine unatamani kitu gani kifanyiwe maboresho kwenu nyinyi kama bodaboda ambao ndio mnabeba abiria kwa asilimia kubwa wanaofika katika kituo hiki cha mwendokasi Dodoma?
Ningependekeza bodaboda wote tuwe tuna jezi. Tuwe tuna jezi na tutambulike kisheria kwamba sisi ni wasafirishaji.
Hii ndiyo Dodoma. Imetoka kwenye Idodomia na sasa inaitwa Dodoma. PMTV Tanzania. Maria Kalonga.